Kisununu hatari.
Kaze babu, jikaze.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba miongoni mwa zile hoja ambazo walimpa yule aende nazo, mojawapo ilikuwa ni mawasiliano. Na waliposema mawasiliano, of course niliwapa big up kwa sababu ni hoja ya msingi. Viongozi wa Simba wamekuwa wanafanya kazi na watu wenye IQ peke yake. Mtu ambaye una kisununu, roho yako nyepesi kidogo inakuwa changamoto, ndo kama mimi sasa. Kwa hiyo ukiwa na IQ kubwa, ukiona viongozi jambo limetokea kwenye Simba na halikuzungumziwa, unakuwa unaelewa kwa sababu tayari una upeo mkubwa wa kuelewa. Lakini kuna watu wengi ambao upeo wao ni wa kawaida, ndo akina sisi, au upeo wetu mdogo ndo akina sisi, ambao tukiona kwamba kuna jambo limetokea, of course ni la Soa, labda tuseme mfano ile walisema kwamba huyu Soa tumewapa bure. Mimi nilitarajia uongozi uje pale papa, kwa sababu ile ni issue ambayo inahusu klabu moja kwa moja. Tupate maelezo kutoka kwenye klabu kwamba hii sio hivi na ni hivi. Na nilivyoona vile nilifurahia. Sasa mwenyekiti wakamwambia kwamba mwenyekiti, tumekusikia hoja zako, lakini sio mimi, Mungu alivyokuwa fundi wao wenyewe wakasema kwamba tunaomba tupate na hoja za upande wa pili, kwa sababu wewe tumeshakusikia na watu wako, zile asilimia 51 zile pamoja na sisi tunakuuliza wewe, tumeshasikia hoja zako, tunaomba tupate bodi ya wakurugenzi ije hapa tena. Wamemention kabisa mention. Wamemention kabisa kwamba tunamuomba tajiri Mo awepo. Mimi nikakaa hivi tu nikakunja nne. Nikaangalia yule mwamba ni fundi wa kutoa dakika 1, dakika 3, dakika 2. Atakuja hapa. Ngoja tusubiri. Akasema fresh, alikubali. Mheshimiwa mwenyekiti akatwambia basi sawa, Jumatatu. Oya, mimi siongei kitu kwa uongo. Mwite katika wale yoyote nitakachokwambia hapa, mwite yoyote kati ya wale. Nitakujibu hicho ninachokisema hapa. Akasema Jumatatu. Siku hiyo ndio siku ambayo tulikuwa tunatoka tunaenda Dodoma. Na of course nilishawishiwa, nikashawishika, nikaenda. Lakini mimi nilienda kwa, mimi naitwa Lux maalum au chawa tajiri Mo. Yaani ukiniita niite Lux.
Ulienda kama tajiri Mohamed Dewji.
Au no, sasa wajue maana wanaponiita chawa wanahisi labda mimi sipendi. Mimi wananikwaza, wananiita kwa mbali. Yaani waniite vizuri ila wamalizie tu chawa tajiri Mo. Jamani, nani hapendi kuwa chawa tajiri?
Dewji, sio Dr. Mo.
Tajiri namba 6 Afrika.
Concentrate.
Ah, wananichanganya mimi nina kisununu. Kwa hiyo sasa tukatoka tukaondoka Dodoma. Tukiwa na mindset kwamba Jumatatu tutarudi, kutakuwa na kikao pamoja na bodi ya wakurugenzi pamoja na viongozi huko upande wa mwenyekiti na sisi. Jumatatu ile ikapigwa simu, no, Jumapili, kwamba Jumatatu imeahirishwa na tuna mechi kubwa, tusubiri mechi ipite.
Mechi ipi?
Sisi ni nani? Mwenyekiti kasema. Tukaona fresh. Sasa cha ajabu mechi imepita, hakuna simu nyingine iliyotokea.
Imeisha.
Sio, umenielewa eh? Nikaona watoto watu wataka kumwamba mtu makofi. Nikasema watoto hawana adabu. Kwao hakuna wakubwa. Wamenikwaza kwa kweli. Wameniliza sana, sikulala siku ile, nimelia usiku kucha mimi. Kwa hiyo nimeshangazwa na nimekerwa sana kuona ile place iliyotokea jana. Kwa sababu tulikubaliana kwamba tupate simu au tupate ujumbe kutoka kwa mwenyekiti kwamba sasa tunakutana mwenyekiti na wajumbe wake na pamoja na sisi mashabiki, wanachama na nani pamoja na mwekezaji.
Kulikuwa na mwendelezo.
Tuje tusikilize upande wa mwekezaji tu, sio kwamba wabishane, tusikilize tu kwanza kwa mwekezaji, then tukishasikiliza sisi tuwape feedback kwamba jamani, nyinyi mlichokisema kuna feedback inatoka huku ni hii. Sasa na hichi mnachokisema mbona haviendani?
Haviendani.
Jamani, mbona hivi vina mapungufu huku nyinyi ili hamjalisema? Kwa hiyo na sisi tujue wapi kuna shida. Lakini cha ajabu nikaona watu wamefanya place wanasema Mo aondoke. Sasa kwa mimi tu kwa roho ya nyama ya kawaida kawaida, hawa watu wanapewa nguvu na nani? Kwa sababu mara mwisho tulikubaliana tumsikilize upande wa tajiri. Hawa watu wanapewa nguvu na nani?
Wakati mnapangayo mlitoa milioni 5, mliweka bajeti ya milioni 5 na laki tano tano
Ya kutoka wapi?
kwenye hicho mlichokuwa mnatafuta.
Yani hiyo ilikuwepo ni mkutano tu.
Basi ndio sababu hakuna mwendelezo.
Okay. Kwa hiyo story ilikuwa iko hivyo. Na mpaka jana tukaona kwamba wamefanya place yao wenyewe, wakaanza kutukana brand za watu. Mimi binafsi kila nikisema kwamba, yani nafsi yangu nikiambia kwamba nimwambie tajiri awasamee, kichwani kuna akili inaniambia Lux, acha sigara. Haki ya Mungu. Yaani nikisema kwamba eti tajiri wasamee, yani kuna kichwani kuna niambia acha sigara. We, biashara, mtu akigusa biashara yako ndo amekurudisha nyuma. Yaani yule amegusa brand ya mtu. Kwa hiyo binafsi sijapenda kile ambacho kimetendeka. Kuna mtu tu katoka kwao huko na Mbunjumbwala anasema eti bosi nampa masaa 72.
Ameteleza kwa kweli.
Basi sisi tunampa masaa 72 au mimi. Maana nikiweka wengi naweza kawa masaa 400. Mimi nampa masaa 72 aombe msamaha haraka sana, kwa sababu yule hata tukimwambia tu bajeti ya kawaida, tiketi ya ndege ukitoka hapa kwenda Dodoma kwenda na kurudi ni 520,000 kwa mtu mmoja.
Simba wameenda watu wachache, Dodoma watu 60, safari moja piga mara 500, hawajala, hawajaenda mazoezini, hawajarudi, hawajafanya chochote. Mtu anatoka huko anasema tutachanga sisi. Yaani ukimwangalia afya yake unamwona kama lasi. Yaani afya fulani hivi nyonde nyonde hivi. Sasa wewe unaweza unachokisema unakisikia. Jaribu kujisikiliza. Mtu anakuja anasema Mangungu timu inakosa uwekezaji, timu inakosa tajiri apokee simu kiasi ambacho Mangungu anaenda kukopa. Hizi story jamani, mimi niwaambie tu, mtu ukitaka story jaribu kutafuta watu. Yaani usiende tu shwa umeongea, tafuta watu ambao unaamini wamekuzidi. Mimi na ndugu yangu Tunda na ndugu zangu wengi nakupigiaga wewe. Hii imekaje, hii imekaje, uliza, sio ubaya. Unajui nani? Wewe si shemeji yangu. Unaona sasa kwa